Hello, karibu. Hii ni The Car Lovers TZ. Sasa nakwambia nunua Mercedes Benz B-Class, lita moja inaenda mpaka kilomita 20, alafu ni gari ya Ulaya, alafu ni kutoka kampuni la Benz. Eh bwana, sasa sikia, kama ulikuwa hujui kuwa kuna gari za Ulaya za kuanzia maisha kama ilivyo Japan, kwenye makala hii nakupa mwongozo wa kununua Mercedes Benz B-Class toleo la pili ambayo inaitwa W246, iliingia 2011 hadi 2018, ambayo haitatoboa mifuko yako kwa upande wa ulaji wa mafuta. Sasa kama kawaida, mambo matano. Jambo la kwanza, hii ni gari ya kisasa, hivyo hata kabajeti kake kamechangamka kidogo, kwa sababu ni gari ndogo, tuitegemee iwe na bajeti ndogo, lakini hii imechangamka. Inaanzia milioni 25 mpaka milioni 35, na kama unataka ambayo iko kwenye condition nzuri kabisa, imetunzwa kilomita chache, basi kuanzia milioni 28. Yes. Ukienda jambo la pili, injini na miaka ya kuchukua. Sasa kwenye B-Class Mercedes Benz EW 246 kuanzia 2011 inakuja na injini moja ya petroli ambayo imegawanyika kufuatana na ukubwa. Injini hii inaitwa M270 DE. Ni silinda nne na hakuna V6 kwenye B-Class kwa sababu ni gari ndogo. Sasa M270 inakuja na ukubwa tofauti tofauti kuanzia cc 1595, utakuta nyuma imeandikwa B180 au utakuta imeandikwa B200. Sasa B180 na B200 zinatofautiana kwenye upande wa horsepower na torque, yani kwenye nguvu. Kwa mfano ukizungumzia B180, B180 ambayo itakuja na Blue Efficiency inakuja na horsepower 120, torque 200. Lakini ukija kwenye B200 ambayo cc ni hiyo 1900 1595, horsepower yake ni 154, torque 200 250. Ndio hivyo. Lakini pia utakutana inakuja na cc 1991 hiyo hiyo M271 DE, ambapo kwenye buti utakuta imeandikwa B220. Sasa kwenye B220 pia imegawanyika na nguvu tofauti tofauti. Kuna B220 ambayo inakuja na 4MATIC. Hii inakuja na horsepower 181, inakuja na torque 300 Newton meter. Lakini nyingine utakuta imeandikwa B200, B250, lakini ina cc ile ile 1991. Kwa hizi kwa upande wa petroli hizi ni injini zote nzuri. Petroli umejitahidi sana kwenye B class. Kwa hiyo nashauri kama unataka kununua basi unaweza ukaanza na B180 ambayo ina cc 1595. B180 1595 itakupa ulaji wa mafuta kuanzia 13 kilomita pa lita mpaka 20 kilomita pa lita na injini inajitosheleza. Lakini zipo injini zingine za diesel yeah. Lakini kwa hii gari ndogo injini ya diesel ya nini sasa? Ni mateso tu, kwa sababu unaponunua gari ndogo kama Mercedes Benz B class, Mercedes Benz A class, hata ukichukua BMW 1 series, 2 series, unachohitaji unahitaji gari ya mizunguko ya mjini haswa. Kwa hiyo uhitaji kupambana na mambo ya diesel particulate filter ambayo utapata sana kwenye upande wa diesel zilizoko kwenye B class. Zinakuja na diesel particulate filter ambapo injini hii inapata changamoto sana kwenye upande wa mizunguko ya mjini kwa sababu diesel particulate filter inaanza kukusanya zile carbon na ikishaanza kukusanya carbon inaanza kukosa nguvu. Ikishaanza kukosa nguvu, moja kwa moja utakuta gari inaingia kwenye limp mode. Sasa ya nini yote haya mambo ya kuhangaika na diesel particulate filter kwenye kigari kidogo kama B class? Kwa hiyo forget about diesel engine, pambana tu na petroli na jipime uwezo wako kufuatana na ukubwa upi unaotaka wa engine. Na ukija kwenye upande wa gearbox, jambo la tatu ni gearbox. Sasa sifa mojawapo ya B-Class kwenye toleo hili inakuja na gearbox za aina mbili. Kumbuka kwenye toleo la kwanza B-Class walitupa CVT gearbox na manual, lakini hapa sasa hivi wametupa automatic, wameachana CVT. Yes, CVT ilikuwa na changamoto sana kwenye B-Class toleo la kwanza na A-Class toleo la kwanza, ndio maana wameamua kufanya marekebisho kidogo. Sasa kwenye toleo hili wanakupa automatic ambayo ni gearbox pendo ya Mercedes Benz inaitwa 7G-Tronic, kwa inakupa gia saba. Yes, lakini pia kama we ni mpenzi wa manual, yani unapenda sana hupendi kuazimisha gari yako, kwa unataka iwe ni gari yako mwenyewe, kwa sababu na wengi hawajui kuendesha manual, basi unaweza ukachukua manual ambayo inakupa gia sita. Maanake hiyo inakuwa ni gari yako peke yako, hakuna mambo ya kuazimisha azimisha. Yes. Lakini pia kitu kingine, service ya kawaida. Sasa hapo usikalili, tunajua injini ndogo hizi zinachukua labda lita 4 au lita 3.5, lakini kwa Mercedes Benz B class toleo hili ambalo ni W 246 utakuta inaanza na engine oil inachukua lita 5.5, inachukua lita 6 mpaka lita 7. Kwa zingatia engine ulionayo na hakikisha unafuatilia vizuri spec zake ili usije ukaweka oil kidogo na ukaua engine kwa kukalili, kwa sababu eti ni engine ndogo. Kwa hiyo ukibadilisha oil filter, ukibadilisha EC filter, ukibadilisha air filter, unaweza kukuta ka budget kanaenda kidogo kuanzia 500,000 mpaka 700,000. Yes, hiyo ni service tu ya kawaida ambayo ni ya mwaka mzima. Weka oil ambayo inaweza ikaenda kuanzia kilomita 10,000. Hii ndio gari ya Ulaya, ndio sifa zake hizo. Lakini jambo la tano na la mwisho ni changamoto za B-Class. Changamoto kidogo utakao kutana nayo ni kwenye upande wa gearbox, inaweza kaa inachelewa kuingia gia au kubadili gia kutoka gia moja kwenda gia nyingine. Na hapa mara nyingi inaweza ikawa issue ipo kwenye gearbox oil, kwa hiyo unaweza ukajikuta ukimwaga gearbox oil alafu tatizo lina settle. Lakini kama utakuta umebadilisha gearbox oil alafu tatizo bado liko pale pale, basi inawezekana gearbox ikawa imesha kufa, kwa hiyo utahitaji kubadilisha gearbox nyingine na zinapatikana. Yes. So kama kawaida nimekwambia kwenye upande wa diesel, diesel engine zimekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimeripotiwa na watu ambao walikuwa wanatumia hii B class kwa upande wa Ulaya, ukifuatilia Consumers Report. Kwa maana hiyo, achana na diesel, tubaki na petroli. Kwa sihitaji kuzungumzia majanga ambayo kwenye diesel. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.